Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndugu zangu, tutahusiana jambo moja muhimu. Jambo lenyewe ni usiwe mtumwa wa nafsi yako kwa matamanio ya dunia. Hii dunia ndugu yangu iko kabla hujakuwa na itakuwepo baada ya kuwa wewe. Hii dunia iko kabla hujakuwa na itabakia kuwepo baada ya kuondoka wewe. Bimaana lao sikufa kwa mtu fulani ama sikufa kwa kiongozi fulani, asingemiliki kiongozi wa leo unamjua wewe. Bimaana hii dunia ni fupi sana, na isikughuri kwa matamanio ukaona wewe waikimbilia dunia ili upate kukaa vizuri hapa. La, sijasema usikae vizuri, usifanye kazi, hapana. Maana yangu ni kwamba jifanyie bidii, chochote utakachokifanya kwanza mweke Mungu mbele, usighurike na hii dunia. Bimaana hii dunia ni mapito kwako, wakati wowote utaondoka bila barua, bila visa, bila nini. Ikifika ajali yako hakuna wakati wa kuongezewa hata sekunde. Kwa hivyo usighurike, chochote utakachokipata, chochote unachokipata, kuwa mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu na ukumbuke kwamba wakati wowote safari yako itafika. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum, shukran.